Yes, neighborhood hiyo. Hiyo ndio neighborhood wahujumu uchumi wenzio hao. Nyumba yetu ndio hii hapa. Ona interest hiyo. Geti moja nyoko sana. Nyumba bwana hii inauzwa. Hao ndo majirani zake. Ona bana. Godi ndo huu hapa. Hii nyumba bana inauzwa, iko Mbweni Mpiji. Ina eneo la square mita 650. Nyumba ina title deed imenyooka, ikiwa na maanisha ni hati, ina hati kwa wale ambao mmeishia la PDF, sio mkashindwa kunielewa ninaposema title deed. Yes, as you see, nyumba ni nzuri, nyumba ni mpya. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo vitatu ni master. Ina dining, ina sebule, ina jiko na ina public toilet. So far mimi nitaingia kwanza hapa. Nikiingia kibaraza kidogo hichi ni cha jikoni. Ngoja kabla sijaingia jikoni niwaonyeshe kitu. Alafu ukija kwa hivi unaingia kibaraza cha sebuleni. Umeona? Ukija kwa hapa utaingia kibaraza cha sebuleni. This as you see, nyumba ni nzuri, compound kama unavyoona, parking gari kama saba hivi na ushare. So nataka niwaonyeshe kwanza nje ili niki hapo ukiingia ndo unaingia sitting room. Umeona? Alafu kuna kijiu chochoro hapa kwenda kwa ajili ya watu wa kufuafua nini nini, unajua over weekend nini. Yep. Hizo ni nguo za kijana yetu ambaye ana keep mazingira hapa. So kija hivi nyuma utaona, umeona huko ndo uwani. Hili ni dirisha la master kubwa. Unaona? Maji ya bomba yapo tayari. Kukuonesha hivi maanake naokoa maswali. Nyumba ina maji, sijui nyumba ina nini, maji yapo. Hii ndo muonekano. Ama madirisha yote matatu ni madirisha ya master kubwa. Kija hivi nyuma kama unavyoona kuna bomba hapa, kuna septic za sewage system, chemba kubwa, chemba ndogo. Aha. Unaona muonekano wake wa nyuma huku. So far nitaenda kuingia ndani niweze kuwaonyesha yaliyomo yamo pale geti kwetu tupoingia, then naingia kitchen. Dada, hebu jifiche kidogo. Kija hapa ndo jikoni. This is kitchen kama unavyoona, kabati fulani hivi kuntu safi. Umeona? Kulia pale ni ka store, then kija hapa ni hii ni dining room. This is dining room. Umeona? This is dining kama unavyoona pale. Kule ni kitchen. This is sitting room. Umeona? Hiyo ndio sitting room yake. Sebule ni kubwa, yani unaingia korido hapa kuna chumba cha kwanza. Nimesema vyumba ni vinne, hiki ndio cha kwanza. Hiki sio master, hiki ni chumba kwa ajili ya dada wa kazi au wherever. Dada au wale ndugu ndugu wale ambao mpaka waondoke haraka mjini, unawalaza huko. Ni chumba ambacho hakina master. Katika vyumba vyote hichi kimoja ambacho hakina master ndio kuwalaza wale ndugu wasiokuwa na kazi za kufanya. Unaona? Kija hapa, hii ndio master kubwa. Unaweza kufix makabati, hii ndio master kubwa. Unaona? Maana kijana yetu anayelinda linda hivi kajipendelea, ndo anapopumzika na usingizi wake. Hii ndo master kubwa. Nyumba ni mpya, as I told you, nyumba ni mpya bado. So ukiona vikorokoro vingine usiulize, nyumba bado hiyo ni mpya. Unaona? Hii ndio master kubwa. Mimi niliingilia kule lango kuu. Unaona? This. Aha. Kuna angles mbili hapa za kuweka kabati nini nini. Kabati lako na la bebe wako ambaye utaishi naye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ukiona anazingua utatafuta utaratibu mwingine KKT. Unaona? Toka hapa kuna public toilet. Yule ambaye chumba kimoja sio master atakuwa akija kumalizana shughuli zake huko.
Malizana shughuli zake kwenye public hii. Kirudi hapa kulia, hiki ni chumba kingine na hiki ni chumba kingine, vyote ni master. Vyumba vitatu ni master. Hiki ndio chumba kimoja hapo sasa katika vile vyumba vingine viwili vya master vilivyobakia inawakilisha. Kama nilivyowaambia, vyumba vitatu ni master, kimoja ndio cha kawaida, kina choo na shawa yake pale, safi. Unaona bana, chumba hicho, unaona bana. Kirudi hivi tutoka corridor, this is corridor na walk, na walk, walk. Kushoto ni mlango wa kwenda jikoni. This is sitting, natokea sitting, tazunguka hapa dining na kuja zangu jikoni. Unaona, sikuonesheni vizuri lakini kabati zake nini nini, lakini nadhani mtakuwa mmenielewa. Aha. Namna hiyo. MBWENI MPIJI kama nilivyowaambia, nyumba ina vyumba vitatu, ina square mita 650, title deed imenyooka, nilikuwa namaanisha hati. Bei nadhani nimewaandikia kwenye caption hapo, mtaweza kusoma bei yake. So far nadhani I'm about to finish. Vile vile naomba msisahau kusubscribe my YouTube channel, link nimewekea kwa bio hapo. Utaona hapo kuna kidole fulani kinaonyeshea hapo juu, mna subscribe. Ninapotuma vitu konki kama hivi, mnakuwa watu wa kwanza kupata notification, mnaweza kuviona kwa haraka. Umenielewa eh? Vile vile msiache kuni follow na kunifuatilia pia kwenye ugali wangu namba 2 as MC Mtenjoy Enjoyable VVIP namna hiyo, nikawashereheshe na nikawafurahishe. Corona ishaisha, tufanye kazi kama tunavyoagizwa na rais wetu. Basi sawa, nashukuru.